Sisi ni matajiri, sisi ni watoto wa ufalme, sisi sio watu wa kulala njaa, sisi sio watu wa kukosa nguo, sisi sio watu wa kukosa mafanikio, sisi sio watu wa kukosa afya. Kwa sababu gani? Yesu alikuja kutawala na akapigwa kwa ajili yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Yaani miaka 2000 iliyopita Yesu alipigwa ili kansa ipone. Wakati anapigwa kule na kansa inapigwa, wakati anapigwa kule na ini linapigwa, wakati anapigwa kule ukimwi nao unapigwa. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Hutaki kukaa na ugonjwa, haki yako ni uwe na afya, haki yako uwe na afya. Haleluya! Alitubariki baraka zote. Sema baraka zote. Unaelewa maana ya baraka zote? Halo? Maanake mwanangu, baraka zote uendeshe na gari. Unafikiri watu wakiendesha magari wasikie raha? Ndio maana tumeomba vilivyotamaniwa vije. Mwanangu, wanaendesha wale, na ifike siku hiyo na wewe unapiga njia. Yaani mpaka unafika kijijini kwenu wanashangaa, wanauliza ni nani huyu? Mbona hatujawahi? Wala usiwaambie wafanyie surprise. Uinua gari yako ujifunze mpaka ujue, ukanyage mguu unapoingia kijijini kwenu pale, sijui ni Shinyanga, sijui ni Morogoro, sijui ni wapi huko Mbeya, unakanyaga pale, unaingia pale, zile njia za kupita zenyewe haijawahi kupita gari, ya kwako ndio ya kwanza inapita. Wanashangaa inasogea, kuna nini pale kwa mama fulani? Wanashangaa unateremka, alafu nawaambia habari za saizi wananchi. Inataka watu wenye imani hapo. Naongea na watu hapo. Kama una imani ya kununua ndege utapata ndege. Naongea na watu. Siku Mungu amefungua mlango, umepokea ndege yako, wala usiwaambie. Tafuta mahali ambapo karibu na nyumbani, umepanda na helikopta yako au na ndege yako, tafuta uwanja wa karibu, teremkia hapo, uwasalimie wananchi wa kijiji kile. Kabla hujashuka kwenye helikopta au ndege, kwanza zunguka pale kijijini, ndege ipitie juu juu kwanza, izunguke kwenye migomba na kwenye miti, watu wanaangalia, halafu uende ukatue kwenye uwanja, halafu ndio waambie, jamani, huyo ndo mtoto ambaye alimwamini Yesu akarithishwa mali za Ibrahimu, na huu ndio utawala wa mbinguni. Haleluya! Unajua ufalme wa dunia unatakiwa utawaliwe na sisi. Yaani sisi ndio tungekuwa na viwanja vya ndege, sisi ndio tungekuwa na magari, sisi ndio tungekuwa na kila kitu. Naongea na watu. Na hivyo vitu, magari ni mazidisho. Yaani sio kitu kikubwa. Kitu kikubwa ni kuwa na Yesu. Naongea na watu. Naongea na watu. Sasa nataka tufahamu Mungu ameongea na watu wengi. Hebu tumwangalie pia na Yeremia. Alizungumza kuongezwa, kuzidishwa, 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 kuzidishwa. Yeremia 30:19. Yeremia 30:19. Yeremia 30:19. Hapo anasemaje? Sema tena itasikiwa kwao shukurani, sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Pigie Yesu makofi. Hawatakuwa wachache. Yaani kanisa hili hatutakuwa wachache. Shetani asitudanganye, hapa sisi sio wachache, hapa ni wengi. Nasema hapa ni wengi, hatutakuwa wachache bali tutazidishwa. Sio kama naongea na watu hapa. Kanisa hili usiliangalie kwa hawa, liangalie kwa wale wengi. Mungu bahati nzuri alishanionyesha ndoto, nina kanisa limejaa kubwa sana, na naamini kwa neno lake, naamini katika ndoto kuna saa watu watakuwa wengi sana, tutazidishwa kwa jina la Yesu. Lakini amesema watu wake atawatukuza. Unajua kutukuzwa? Kumbe na sisi tunapokea nini? Utukufu. Halo? Yaani bosi kaingia, bosi kaingia, unafunguliwa na mlango. Hivi unaona raha gani? Waziri anakuja gari yake linasimama hapo, na kuna watu wamesimama hapo wanasubiri kumfungulia mheshimiwa. Wanaangalia huko, wanaangalia huko, usalama upo. Alafu kacha.
Naongea na watu. Mungu nalichotaka, tunapoona wakuu wa nchi wanayofanyiwa yale, wanatakiwa wafanyiwe wana wa ufalme, kwa sababu hao ni wakuu kuliko wa dunia. Sijui kama mnaelewa. Yaani wewe ndio unatakiwa uwe bosi. Sasa hivi umeajiriwa, kumbe wewe ndio bosi. Sikiliza, inawezekana nyota yako inatembelewa na huyo bosi. Sasa tunabadilisha, tunarejesha, tunaichomoa kule, wewe unakuwa bosi, yeye anakuwa kibarua. Na inawezekana, anasema, na inawezekana, anasema kwa wale wanaoamini inawezekana. Halo? Mungu anasema atatutukuza. Unajua kutukuza ni kujulikana. Sio, unanielewa? Sasa hivi haujulikani, unajulikana kwa shida. Halo? Mama fulani ombaombaji anaombaomba. Anaomba chumvi. Hapa kaja kuomba chumvi hapa. Yaani wakikuona ndio kaja kuomba chumvi. Siku moja nikaenda kwa ndugu yangu mmoja ambaye ananiambia siku hizi nilipofundishwa neno la Mungu na watumishi wa Mungu, naendaga najifanya kuwatembelea, kumbe nataka niombe wanipatie kitu. Sio, unanielewa? Akaniuliza, siku hizi mbona hamji kuomba? Nikamjibu, siku hizi tunaomba kwa Bwana wa majeshi. Yeye aliyekupa wewe ndiye anaweza kunipa mimi. Kwa hiyo swala la kuombaomba watu mimi naliacha, namuomba mfalme wa wafalme. Yeye atajua nitaishije. Anasema msisumbukie kesho, kesho itasumbuka yenyewe. Mimi kazi yangu ni kuomba ili kesho inisumbukie. Halo? Yaani kesho inatakiwa itetemeke, huyu mtu anatakiwa ale, huyu mtu anatakiwa avae. Kesho ianze kukutetemekea, kesho ianze kukutetemekea, kesho ianze kuandaa. Yesu anakuambia msisumbukie kesho, na hiyo kesho itasumbuka yeye. Halo? Shangaa kuna mtu jana akanitumia hela, weka vocha 4,000, weka vocha. Nikasema hii mbona kama ndoto. Kama mara mbili mbili naangalia kwenye mtandao, hii hivi ni kweli? Hata simu sijampigia, anasema anaweza kawa amekosea. Hapo akasema bahati mbaya, lakini baadaye nikaja kukuta message inasema baba weka vocha hiyo. Nikasema kweli ufalme wa Mungu umetujilia. Naongea na watu hapa. Sasa hivi nawekewa vocha ya 4,000. 4,000 mtu akamwambia baba tia vocha. Ufalme wa Mungu umekuja. Nasema ufalme wa Mungu umekuja. Kama walivyoanza hao kutoa, hata waliokuwa wagumu, Mungu atazungumza nao. Mungu atasema nao. Naongea na watu.